Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji na mdau popote pale ulipo unapotutizama na kutufuatilia, nikwambie tu hapa ni nyumbani na uko sehemu salama kabisa. Kama bado hujajiunga nasi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutoka hapa. Bwana, yes. Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club Ismail Aden Rage aliweza kuwashauri viongozi wa Simba kuhusiana na sakata ambayo linaendelea hivi sasa. Ushauri wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage kwa viongozi waliopo madarakani kuhusu kile ambacho klabu hiyo inapitia kwa siku za hivi karibuni baada ya kupoteza mchezo wa watani wa jadi na kutoka sare dhidi ya Namungo FC. Viongozi waitishe mkutano na viongozi wa matawi ya Dar es Salaam na mikoa ya jirani, wakae nao, waongee nao, pengine kuna tatizo ambalo wakiwaelezea ukweli wanaweza kulimaliza tatizo hilo. Naomba viongozi watafute watu wengine wa nje ya uongozi waende wakazungumza na wachezaji kwa ajili ya kuwashauri na kuwashawishi kurejea kwenye mchezo. Inawezekana wachezaji pia wana matatizo yao wanashindwa kuambia viongozi wao. Huo ni ushauri wa Ismail Aden Rage kwenda kwa Try Again pamoja na mwenyekiti Mangungu CEO na uongozi wote ambao uko hivi sasa madarakani wa Simba Sport Clubs kuweza kunusuru na kuweka hali ya timu kuwa fresh zaidi kutokana na yale ambayo wanayapitia. Timu inaonekana haiko sawa. Yes, kumekuwa na vitu vingi, masuala ya kisaikolojia na mambo mengine kadha kadha ambayo yamekuwa yakitajwa na kuhusishwa, huenda ndio ikawa sababu ambayo inapelekea pia timu kuwa hivyo. Yes, kumekuwa hakuna lolote ambalo limezungumzwa na viongozi wa juu wa Simba kuanzia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini mwenyekiti wa klabu, CEO, hatujasikia kauli yoyote kutoka kwenye uongozi wa Simba Sport Club mpaka hivi sasa, isipokuwa mashabiki wamekuwa wakipiga kelele na wadau wa soka, lakini uongozi bado uko kimya. Huenda kuna jambo ambalo wanaliandaa ama wanalifanya kuhakikisha kuwa hali ya klabu inarudi kama ilivyokuwa hapo awali. E bwana, kama ndo kwanza unaungana sisi, bado hujachelewa, ni muda wako hivi sasa kuungana kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe karibu zaidi na sisi na iwe rahisi kwako kuweza kupata taarifa zetu pale tu tunapokuwa tunazipandisha hapa. Cha kufanya ingia kwenye YouTube yako, alafu search Mashwishwi TV, itakuja hapo, bonyeza button ya subscribe, alafu alama kengele, twende sawa mtu wangu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.